Bunge power.
Power.
Nataka tuelewane wazee. Mimi najuanga ndawa ya mjinga ni ujinga. Kama mnataka tuweke mbunge vizuri, kitu ya kwanza weka ujinga kwa gate. Uelewe hapa wako hapa ni watu waelewe.
Yes.
Na kama wewe unajua wewe bado hujachanuka huko na vacuum between the ears, weka pale kwa gate, hakuna ubaya. Nataka tuje kwa ile mambo ambayo yanatuhusu. Katiba ya Kenya tunakuanga tukipatia wabunge kuanzia MCA mpaka president lease contract ya 5 years. Inakuanga one term ama two term.
One time.
Kwa nini unataka kuaibisha mamako na babako? Babako akajinyima malaya, akajinyima pombe usome, alafu umekuwa kuwa mjinga. Ina maana babako aliuza ng'ombe ya miguu nne akasomesha ingine ya miguu mbili.
Kama Wakamba.
Tumia bongo. Nyinyi watu wazima.
Kama Wakamba.
Kama mimi naibu sana ninapoona vijana wadogo unaposimama hapo ukiongea vitu ambayo ieleweki, na mama yako alisoma, kama ingekuwa ni vala kama huyu ambaye amekula majani hapa, at least tunaweza elewa. Mtu kama huyu ni ana mbele wala nyuma na ana hope, ni tu aamuke na akae. Yaani Mungu tu ndiye hajachukua uhai, alikuwa kitambo.
Don't be personal.
Nime withdraw hiyo.
Withdraw hiyo. Hata withdraw.
Nime withdraw hiyo.
Go Kandiko.
Kwa sababu acha nikwambie, nimewaambia kabla sianzia, niliwaambia dawa ya ujinga ni nini? Mimi nakuanga na two sides. Na moja inakuwa 75%. Ingine inakuwa 25%. Ile uelevu ambayo mnaona nikiwa naye hapa hivi ni 25%. Mimi nakuwa mjinga 75%. Kwa hivyo mimi ukinionyesha matope, mimi ndio mwenye matope kuliko nyingi. Na hakuna kitu sasa nataka, ile kitu nataka ni sifa na mambo iwe shwari. Kama Ruto anataka nimweke mtu wa maana, afanye mambo mangapi? Matatu. Matatu. Ya kwanza vijana waende kazi. Ya kwanza vijana waende wapi?
Kazi.
Nisiwaone hapo wakilandalanda hapa mchana. Ya pili, kitu ya pili, health sector. Mambo ya health hiyo kama imekuwa shwari. Bro, nipatie time yangu. Mimi najua
Unaharibu. Bro. Hata kuharibu.
Sita nimekuambia sita ni Nganga.
Wale watu Sasa mnaona mnaharakisha. Hata shule inakuwa na one term sio tu.
Nimesema hivi, mimi nasema hivi bila uoga. Nimesema Ruto kama anataka nimuelewe Nganga as a person, na kama wewe tunatumianga akili yangu mimi na wewe uniambie. Nimesema kama anataka nimuelewe na nimusikilize nimuelewe. Ya kwanza ukiongea mambo yangu mimi nitapigana wewe.
Gaga ongea. Gaga, watu weke vitu kwa gunia ende. Aende kwa goli.
Sheria mkononi. Usipigana na mlemavu.
Gaga.
Heshimu mlemavu.
Gaga. Ana launch order.
Heshimu mlemavu.
Gaga. Ana launch vitabu State House. Ati leo ame launch vitabu State House.
Wewe sija waache motion wewe.
Kama Mungu amemnyima akili,
Ana launch vitabu State House.
kama Mungu amemnyima,
Huyo Gomez wewe ongea.
nataka tuelewane.
Ana launch vitabu State House.
Mimi nasema hivi, nimesema nasema yangu na kila mtu anisikize vizuri.
Yes. Yes.
Kama Ruto anataka kunielewa na mimi ni mtu kama mimi nimuelewe, na ule ambaye ako na wisdom kama mimi amuelewe. Kitu ya kwanza afanye mambo matatu. Ya kwanza make sure kwamba vijana wameenda kazi, kwa sababu sielewi kama Raila na Ruto ni mzee kuliko Kibaki.
Kabisa.
Aliingia na 72 years na akaleta mambo ya pikipiki hizi Uber unaona, akaleta hizi bodaboda unaona, na akaleta
Wewe. Ni bwana huyu
Correction, correction. It's in order. The member is in order bana. Correction inaalawiwa.
Gani?
Wewe uko kazi gani hapo?
Order, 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 order.
Hata fair wewe kwenda nyumbani.
Order.
Naomba radhi. Okay, naomba radhi. Sikuwa naelewa kama begging in Jeevanjee ni kazi. Sikuwa najua, sikuwa naelewa kwamba nimeomba radhi watu wa Bunge la Mwananchi. Sikuwa naelewa kama begging in Jeevanjee nipatie fare niulie uji kama ni kazi. Nilikuwa nadhania una beg kwa sababu una kitu, kumbe ni kazi. Kama mko kazi ni ya sawa, lakini mimi nilikuwa najua mtu wowote ambaye ana beg Jeevanjee, beggar in Jeevanjee ni jobless.
Kabisa, ni kweli, ni kweli.
Na kama njiva ni beggar in Jeevanjee ni job, pole, mimi sikuwa najua.
Hapana, hakuna kazi hapa.
Lakini naomba hivi kwa Wakenya ambao naelewa, vijana ambayo ni Gen Z na hao wengine wanaitwa millennial ambayo ni jobless wapate kazi.
Wanavuta sigara hapa watu.
Ya pili,
Wewe ongea, endelea bana. Endelea.
I'm more involved than him.
Kula shamba tu 10,000.
Sasa nyamazishe huyo jamaa.
Uniform mtu wa chini ya.
Nasema hivi, ya pili, amake sure kwamba mambo ya health ameiangalia kulingana vile ambayo anaifanya. Kwa asi mambo ya kutuletea hiyo mbetika ambayo inaitwa SHA. That's total nonsense. Inatibu watu watatu, inapotea watu milioni 3. That's total nonsense.
Mbetika.
Ya tatu, na tatu ambayo ni ya mwisho, nasema angalia sekta ya education.
Hapa.
Na hiyo mambo yote tutakanyosha.
Hizi.
Na kuja kwa point ya pili ambayo ndio namaliza na mimi sitaki niongee sana. Kwa wale ambao wako na kiwawao sana ya kuongea waje wapayuke. Nasema hivi, kuna mambo inaitwa ya registration ya kura. Mimi ule ambaye anataka kuangalia kura yangu, ule anataka kuangalia kura yangu aweke tu 30, 344 na 50.
Yule ndio umeingia sasa.
Ataona majina yangu na uone kura yangu. Na story na hii tunaanzia hapo. Tafadhali vijana, wazee na mtu wowote ambaye ako na something between the years, I make sure amechukua kura. Huyu mzee ambaye yuko namfananisha na mzee ambaye yuko South Africa, anaitwa Lazarus Chakwera. Alikuwa University of Assemblies of God University akisomesha, na akatoka hapo akaenda Malawi akakuwa president, lakini kwa sababu ya abracadabra na kudanganya kwamba ametumwa na Mungu, Mungu aliamua kumwalika exactly kama ule ambaye tuko naye. One time na mambo ishe. One time.
Wacha.
Mungu awabariki.
Kuta.